Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa kwa maana unapokuwa zimeongezwa dakika 6 sijui au dakika 4, wewe ukalala sijui dakika 3, wanahisi kwamba bwana zile hazihesabiwi. Hapana, yani zinahesabiwa pale, zitaenda dakika 3, lakini zile zitarudi tena kuhesabiwa. Na ndio maana wakati mwingine zinafika mpaka dakika 9. Jana kuna bango limepigwa picha inaonekana dakika 100 na ngapi sijui. Kwa maana kwamba zilikuwa hazijatimia 90. Ile yani wakati wanagombana sijui pale wanafanyaje, dakika kule kwenye nani zinaonekana zinaenda, lakini kwa maana ya mwamuzi dakika zake bado hazisogei, zimesimama pale pale. Kwa hiyo na maana dakika ya 90 ndio mpira unatakiwa uchezwe mpaka umalizike. Kwa hiyo ukiona kama bwana Singida analalamika wanafanyaje hivi, kwa maana kwamba kuna dakika ambazo walizipoteza, ndio mwamuzi kazifidia. Mpira dakika 90, kwa maana kwamba inatakiwa dakika zote 90 zichezwe, kwa maana kwamba unapokuwa umepoteza muda, na ndio maana tumeona juzi kwenye World Cup iliyopita ya Qatar zilikuwa zinaongezwa mpaka dakika 12, 10 na ngapi, kwa maana kwamba kuna muda ule ambao watu walikuwa wanapoteza kwenda kushangilia magoli, sijui kwenda kufanyaje, bila ile zile dakika kwamba zilikuwa zinakauntiwa kwamba inahesabika kwamba dakika ambazo zimepotezwa, kwa hiyo zinatakiwa zifidiwe, zichezwe dakika 90. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mechi ya jana baada ya kuwa zimeongezwa dakika 6 zilikuja kuongezwa dakika zingine 2. Mechi ya jana kati ya Simba na Singida Fountain Gate, mechi ya nusu fainali ya pili ya Kombe la Mapinduzi. Ilikuwa mechi nzuri ukiangalia, na ni mechi ambayo iligawanyika kwa vipindi tofauti tofauti. Ukiangalia Singida walianza mechi katika tempa ya juu sana, na kiukweli waliwapress Simba, waliwapa wakati mgumu sana Simba, na hata ukiangalia goli la Singida ambalo walilipata ni faida ya kuwapress Simba kwenye eneo lao la juu. Na moja ya kitu ambacho kinaonekana kiliwapa shida Simba ni kwamba ukimwangalia Che Malone yuko comfortable na mpira, lakini Kennedy Juma anaonekana ni sio beki wa aina ya wale mabeki ambao wanaweza kuanzisha mashambulio hapo kuanzia chini. Kwa hiyo na ukiangalia kocha wa Simba ni kitu anachosisitiza kwamba timu inatakiwa ianze kuchezea kutoka chini. Sasa hicho kitu nadhani bado kwa Kennedy kinampa shida sana, sio aina ya beki wa design hiyo. Kwa hiyo ukiangalia Singida walivyoianza mechi, walianza kwa kasi, yani mashambulizi mengi sana waliyapeleka. Kama unakumbuka dakika ya pili sio ya tatu hivi, Bonis Kamo alipiga mpira mrefu ambao ulimwangukia Rupia. Angekuwa clinical zaidi alikuwa anafunga, bahati mbaya akapiga mpira kwa mguu wa kushoto ambao ulipita pembeni kidogo ya goli. Baada ya pale wanakuja wanapata faulo ambayo ilipigwa na Gadiel Michael ikapita juu ya mwamba. Wakati Simba anaenda kuanzisha ule mpira, wakati unaangalia Singida tayari wameshafika eneo la Simba kwa kuanza kuwashambulia. Unamuona kabisa Rupia anawasisitiza wenzie tuanze kukabia kuanzia huku juu. Walivyokuwa wa press pale, unaona Kennedy Juma kaanzishwa mpira na Che Malone, wakati anataka kumpasia Babacar Sarr, Singida kwa Maru Shakei akaonasa mpira akampasia mwenzie Rupia, Rupia akafunga goli. Kwa hiyo unaona baada ya pale Simba alikuwa anajaribu kurudi mchezoni, lakini ilikuwa inashindikana. Na moja ya sababu ambayo inaonekana Simba ilikuwa inawapa wakati mgumu, Simba ilianza na viungo watatu ambao kihalisia unawakuta wote ni kama vile bado ni viungo wa chini, ingawaje wana tabia tofauti. Fabrice Ngoma ni kiungo wa chini ambaye anaweza kuchezesha sana timu kuanzia chini. Ukimwangalia Abubakar Sarr ambaye bado tumemuona katika mechi mbili, mechi ya kwanza tulimuona muda mchache, leo tunamuona kwenye mechi ya jana tulimuona alipata time kidogo, alipata dakika kama 60. Ni aina ya viungo ambao inaonekana ni mpigaji pasi mzuri, hatujui kwenye eneo lake la kukaba liko vipi, kwa sababu inaonekana ni ndio anaingia kwenye timu. Sadio Kanouté anaonekana ni mtu ambaye anaweza sana mapambano na ni mzuri kwenye kwenda kufunga kwenye mipira ya adhabu. Sasa ukiangalia Singida kwenye kiungo walikuwa wana Yusuf Kagoma ambaye anaonekana ni kiungo ambaye anaweza mapambano, vile vile yuko comfortable na mpira. Ukienda kwa Maurice Chuku anaonekana ni kiungo mzuri ambaye anacheza kama dimba, eneo la chini, ana linda ile back four yake. Juu yao wanacheza Maurice Tchakei, mmoja wa viungo wazuri, wachezeshaji wazuri sana, viungo washambuliaji wazuri sana, akiwa yuko comfortable na mpira, ni mzuri kuanzisha mashambulizi. Sasa Singida ni kama waliowini Simba kwenye eneo la katikati, kwa sababu walikuwa na watu watatu ambao wameshazoeana kwa muda mrefu, wameshacheza, tofauti na Simba ambao waliingiza watu watatu, Fabrice, Sadio Kanouté na Abubakar Sarr. Sasa ni kama ukiangalia Simba walikuwa wanashindwa kujua nani acheze chini, nani acheze eneo la katikati na nani acheze eneo la juu. Kuna muda nilikuwa naona Sadio Kanouté kama vile anakuwa yuko zaidi kucheza kama namba 10, lakini bado sidhani kama Sadio Kanouté ni mzuri zaidi ya kucheza eneo la juu. Fabrice Ngoma wakati namuona mara ya mwisho anacheza kabla ya kwenda kucheza Al Ahly, alikuwa anacheza Raja Casablanca, Alikuwa anacheza namba 10, lakini naona game yake ni kama amebadilisha sasa hivi. Ni kiungo mzuri, pasa mzuri hivyo, lakini upasi wake huo anacheza zaidi akiwa anatokea kwenye deep zaidi, lakini hawezi kucheza akiwa labda kwenye eneo la katikati ya kiwanja, labda aende na mpira hivyo, lakini simuoni kama ni namba 10 mzuri. Kwa hiyo maana walikuwa wanajichanganya kwamba wanashindwa kujua nani acheze eneo lipi, tofauti na Singida ambao walikuwa wako comfortable, ni watu ambao wanajuana kabisa. Ukiangalia kabisa shape yao ilikuwa inaonekana, Maurice Chuku anacheza kama eneo la chini, Kagoma anacheza eneo la juu kidogo, Maurice Tchakei anacheza juu. Vile vile walikuwa na Duke Abuya na Deus Kaseke ambao walikuwa wanacheza kwenye flanks, lakini ukiangalia sio aina ya wachezaji ambao walikuwa wanang'ang'ania sana vibendera. Walikuwa wanacheza ni mawinga wawili ambao walikuwa bado wako kwenye eneo katikati. Kwa hiyo ndio maana walikuwa na Singida walikuwa wana wachezaji wengi sana katikati ya kiwanja. Kwenye eneo la pembeni walikuwa wanamwachia zaidi huyu Kijili ambaye anaonekana ni ana energy kubwa sana ya kwenda mbele na kurudi nyuma. Gabriel Michael anaenda, lakini huwa anaenda ni kama vile anaenda na mpira, lakini Kijili ni aina mabeki ambaye anaweza kutoka eneo la kutoka eneo lake mpaka kwenda kushambulia. Shida moja tu ya Kijili ambayo hiyo inamkabili ni kwenye eneo lake la mwisho, kutoa mpira ule wa mwisho ambao end product yake huwa sio nzuri kihivyo. Sasa ukiangalia Simba baada ya pale walijitahidi wakapambana, lakini pamoja na kwamba ilikuwa bado inawapa wakati mgumu. Singida kipindi cha pili walivyorudi, naona kama vile walirudi kivingine, wakaamua kwamba bwana, sisi ile goli yetu moja tunaweza kulifunga, lakini ni kama vile wangeamua au wangestiki kwenye plani yao waliokuja nayo ya kuweza kuwashambulia Simba. Nadhani wasinge wapo mwanya mkubwa sana Simba kuja kuwashambulia, lakini pindi walipoamua kwamba bwana, sisi tunaweza kulinda goli letu moja, ndipo wakatoa mwanya kwa Simba kuweza kuwashambulia. Ingawaje Simba katika mechi ya jana si timu ambayo ilitengeneza nafasi nyingi sana. Ukiangalia kuna kipindi Saido alipata mpira mmoja kutoka kwa Onana akapiga, nadhani ulitoka pembeni. Yaani nafasi chache sana Simba ambazo walizipata. Ukitoa ile ambayo pia alipiga nili Mtibazokiza, mpira ukagonga mwamba ukarudi kwa Hussein Kazi, lakini akashindwa kumalizia. Kwa hiyo unaona kabisa Simba kwenye mechi ya jana hawakutengeneza nafasi nyingi sana za magoli. Baada ya pale Singida wakafanya mabadiliko. Nadhani pale ndipo walipoanza kujipiga kitanzi wenyewe. Naona alitoka Yusuf Kagoma akaingia Hamadi Waziri. Hamadi Waziri ni nature yake ni beki kabisa. Sio aina ya mabeki ambao unaweza ukampanga namba 6 akacheza. Kwa alikuwa anaenda kuongeza idadi ya walinzi wa katikati na Bonnes Kamo na mwenzie Abdul Majid Mangalo. Kwa hiyo walivyokuwa wamerudi nyuma, ina maana kwenye eneo la kiungo la Singida wakawa wamepunguza tayari mtu. Wakawa na watu wengi sana nyuma. Kwa upande wa kuzuia kule wakawa wamefanikiwa, lakini kwenye wao kushambulia kutoka pale kwenda mbele ni kama unaona wakawa wanashindwa jinsi ya kucheza. Baadaye wanamtoa Rupia, wanamuingiza Meddie Kagere. Meddie Kagere sio aina ya mashambuliaji ambaye timu inaweza ikamtenga akabakia mbele peke yake, yaani lone striker. Medi anahitaji huduma, muwe karibu, kwa sababu Medi sio mzuri akiwa na mpira kusema kwamba anaweza kakaa nao akapiga chenga, tofauti na Rupia ambaye alikuwa na uwezo wa kuwapa shida sana mabeki wa Simba. Kwa hiyo baada ya pale tukiangalia kabisa, baada ya pale ni kwamba mabeki wa Simba hata kumkaba Medi kwao ilikuwa ni jambo jepesi sana, tofauti na alivyokuwa Rupia. Baada ya pale unaona unamtoa Maurice Tchakei. Tchakei mmoja wa wachezaji ambao ni wazuri sana. Kuna kipindi kama unakumbuka kipindi cha pili alikuwa ana fesi kama golini kwao, lakini alitoa moja ya pasi nzuri sana kwa Kevin Kijili ambaye Kijili alikuwa anatoka golini kwake akampa pasi ambayo ilipita mbele ya Israel Mwenda akauchukua ule mpira. Kijili wakati anataka kutoa pasi nadhani ilikuwa kwa Rupia, ni kama vile hakuwa sharp kwenye kutoa ule pasi, batu yake Rupia akawa ameshapita mbele, ule mpira ukapita nyuma. Baada ya pale Simba wakajitahidi kupambana, ingawaje Simba nao pamoja na kujitahidi kwao kupambana bado walikuwa hawana idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa wanasogea upande wa Singida. Kwa hiyo Singida kule nyuma wakawa bado wako comfortable. Kuna muda mimi nilikuwa sioni kama Simba wanaweza kupata goli. Nilikuwa naona kabisa wanaweza kucheza, lakini labda itokee goli mtu kashuti kutoka long distance hivyo. Lakini baadaye ni kwamba Simba wakapata kona za mfululizo ambazo zilikuwa zinafanya Singida wanashindwa kutengeneza shape yao nzuri, mwisho wa siku wakapata goli. Na ukiangalia goli ambalo wamepata Simba, mimi binafsi yangu ni kama vile nawalaumu Singida, kwa sababu Singida kuna muda ambao walikuwa wameona wameshaimaliza mechi, kuna muda wakawa wanapoteza muda, kwa sababu nakumbuka wakati muda umeongezwa dakika 6, wao kufikia dakika ya 4 ya 5 wakawa wanalala. Na kwenye kulala pale ujue unakuta kuna mwanzo alianza Bonnes Kamo ambaye alikuja kalala, wenzio kina Hamadi Waziri wakamnyanyua. Wakati huo watu wa huduma ya kwanza wanaitwa kwamba waje kuingia kwenda kumpa huduma. Kwa hiyo kwa tafsiri ya mwamuzi anaona kabisa kwamba bwana, kama nimeshaita watu wa huduma ya kwanza waje kukupa huduma alafu wenzako wanakataza wale watu, maana yake ni kama vile ulikuwa unapoteza muda kijanja. Baadaye imekuja kwa Kevin Kijili pia naye Amefanya tackle nini kule, akawa ametoa mpira nje, lakini unaona akaanguka chini. Mwenzie Deus Kaseke kama sikosei akaja kumuinua, wakati anamuinua Amadi Waziri akamkatalia, akamwambia bwana, mwache ainuke haraka haraka, kama vile ainuke haraka haraka aendelee na mpira. Wakati huo watu wa huduma ya kwanza ni kama vile waishaingia. Sasa kwa tafsiri ya mwamuzi anaona kabisa nyinyi ni kama vile mnapoteza muda. Kwa ndio maana ndani ya dakika 6 zile ambazo zilikuwa zimeongezwa extra time, pia refa akajikuta anaongeza dakika zingine 2 ambazo mpaka kufikia dakika ya 98 na nukta kadhaa, kwa sababu ameona kabisa mnapoteza muda. Kwa hiyo mimi nadhani Singida ni kama vile walijitoa mchezoni wenyewe mpaka kusababisha kufungwa goli. Angalia wakati inapigwa kona ambayo ilikuja kuzaa goli. Kabla ile kona, Saido Ntibazonkiza ilikuwa imetoka kupigwa, nadhani ni faulo ile, wakauokoa ukaenda mpira upande wa pili, Saido akaufinya. Wakati anaupiga ule mpira, ukijaribu kuangalia vizuri, ule mpira ulimgonga Kevin Kijili, na kama ukitaka kuamini hilo, muangalie Parapanda, ule mpira ulikuwa unaenda nje. Sasa kama Parapanda angekuwa anajua ule mpira haujaguswa na ndugu yake, wala singeweza kufuata ule mpira mpaka nje. Tafsiri yake ni kwamba aliona umeguswa na ndio maana akajitahidi kupambana na ule mpira mpaka nje. Na ukiangalia Parapanda alikuwa ameshatoka miguu yote miwili nje. Kwa hakuna namna ya kusema kwamba bwana katoka yeye kaacha mikono huku nje. Yaani kama kuna aina mpira huwa mtu katoka nje lakini anauzuia akiwa ndani. Sasa kwa jinsi ile mpira ulivyokuwa unakwenda, alikuwa ameshatanguliza mikono mbele. Kwa hata miguu tayari ilikuwa yote miwili, sio kama ni mmoja. Kwa hiyo it's obvious ilikuwa ni kona. Kwa hiyo wakati Singida anaenda kulalamika, pale pale ungebahatika kuwauliza hata wao Singida kwamba mnacholalamika ni nini? Ungemuuliza Kevin kwamba mimi nimeugusa mpira lakini haujatoka, yani kwa tafsiri yake. Lakini ukimuuliza mwingine anakuambia asilimia kubwa wao wanajua kabisa ule mpira kwamba labda haukutoka. Kwa hiyo for me nadhani ule mpira ulikuwa umetoka na ilistahili kuwa kona. Inawezekana tu wao wenyewe hawakuelewa. Sasa angalia wakati wanaenda kuokoa ile kona, asilimia kubwa ya wachezaji wa Singida walikuwa wamejaa kwenye goli lao, sababu kama unakumbuka wakati hata Fabrice amepiga ule mpira, ule mpira umempita Parapanda, bado kulikuwa kuna mabeki wengine wawili wako golini kule. Kwa hiyo walijaa golini pasipo kujua kabisa kwamba bwana kuna second ball. Na nimsifu sana Fabrice. Fabrice wakati unaenda kupigwa kona alikuwa yuko sawa na wale mabeki wa Singida, yani wale wanaoenda kuokoa. Sasa wakati unapigwa mpira, yeye ni kama alijitoa zaidi ya hatua tatu nyuma. Wakati anajitoa ule mpira ni kama vile ukamwangukia pale pale ambako yuko yeye, na Mkubaliki akapiga ule mpira pamoja na kwamba walichanganyana na Kaseke, ule mpira ukawapita, wakati unampita Parapanda na wale mabeki wake wa nyuma wote hawakuona. Simba wakapata magoli lao ya kusawazisha. Singida baada ya pale ni kama vile ukawa umeshatoka mchezoni, kwa sababu walianza kutoka mchezoni toka kwenye kona. Imekuja wamefungwa goli, walitumia zaidi ya dakika 3 kumlaumu mwamuzi. Ile mechi ni kwamba haina VAR. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza kusema mwamuzi anaweza kubadilisha maamuzi pale. Na mimi binafsi yangu nadhani mwamuzi alikuwa yuko sahihi kwenye swala la kusema ile ilikuwa ni kona, na hata kwenye dakika pia. Kwa hiyo baada ya pale mechi inakuja kuisha, lakini nadhani ni aina ya mechi ambayo Singida ilikuwa iko ndani ya uwezo wao, kwa sababu ni mechi ambayo walifanyia homework vizuri, waliwashambulia Simba kwa muda mwingi sana. Yani wao walikuwa na mashambulizi mengi ya hatari. Bahati mbaya tu hawakuwa clinical zaidi, kwa sababu ni aina ya timu ambayo ingekuwa wako clinical zaidi kwenye mechi ya jana, walikuwa na uwezo wa kuwafunga Simba wakapata magoli yao mawili ambayo yalikuwa wanafanya wako comfortable. Lakini shida ya goli moja ni kwamba watu huwa wanapambana mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu goli moja ni swala, angalia kama wakati Simba baada ya kufunga goli umeonyeshwa katikati, baadaye imekuja mpira umemalizika, wamekwenda kwenye hatua ya matuta. Hatua ya matuta ilikuwa ni yoyote anaweza kushinda, lakini ukiangalia Singida ni kama vile walikuwa tayari wameshatoka mchezoni. Baadaye unamwona mtu ambaye mmoja wa wachezaji ambao walikuja walikuwa wanalalamika sana, Amadi Waziri. Kwa hiyo sitegemei kama Amadi Waziri anaweza kuwa anapiga penalty akiwa yuko comfortable, ana vitu vingi kichwani. Kwa hiyo inawezekana ni mpigaji mzuri, lakini kwa aina ya mechi ya jana na vile ambavyo alikuwa amepanic, mimi sidhani kama alikuwa anastahili kwenda kupiga penalty. Otherwise kuna baadhi ya matukio ambayo unaweza kusema yametokea jana mpaka mwamuzi labda baadhi ya watu wanamlaumu. Kuna ujue sisi wengine tunapata marudio ya picha baada ya kuwa tumeshaona tukio, lakini pale pale uwanjani huwezi ona. Kuna tukio la Abdul Majid Mangaro, kuna mpira ulipigwa na Shomari Kapombe nadhani kutoka upande wa kulia wa Simba. Ule mpira ulidunda wakati yuko Abdul Majid peke yake, ule mpira ulimgonga mkononi, lakini refa inawezekana hakuwa yuko uwanjani, hakupata engo nzuri ya kuona kama umemgusa. Walioko nje ndio walioko kwenye TV ndio walikuja kuona baadaye kwamba bwana kumbe kuna tukio la Abdul Majid kushika ule mpira. Kuna baadhi ya matukio ya marefari ambayo ukirudi nyuma, angalia Singida walicheza na Azam, kuna mpira ambao walifunga Rupia. Ukirudi kwenye video, kwenye marudio vizuri, unaona mpira ni kama vile ulikuwa haujamalizika wote vizuri. Apele walicheza na JKU, Kuna mpira ambao ulipigwa ukagonga mwamba. Ule mpira hauna namna ambayo unaweza kusema labda goli au sio goli. Kwa marudio, lakini ni kwamba ulidunda mbele ya mstari kabisa ukatoka nje, lakini refa akaita kati na hao PR baadaye kuja kalalamika, au hao PR ambao walikuja walifaidika na hiyo tukio la siku hiyo, baadaye wakakuja wamelalamika kwa tukio lingine. Kwa hiyo unaona hata wao walishafaidika na tukio lingine hivi. Kadhalika Simba siku hiyo walicheza wakati wanacheza na Singida kwenye hatua ya makundi, kuna mpira ambao ulipigwa na upira ukagonga mwamba wa juu. Ule mpira haraka haraka unaweza ukaita kati. Hata mimi ambaye nilikuwa naangalia ule mpira kwenye TV nilijua kwamba ule mpira umevuka mstari, lakini baadaye hata kina David kina Deus Kaseke walienda kumlaumu mwamuzi kwa maana kwamba ule mpira umevuka, lakini baadaye nadhani walipokuja kuangalia hata wao walijiridhisha kwamba ule mpira haukuwa umeingia wala haukuwa umedunda kwenye mstari. Kwa hiyo ilikuwa sio goli. Kwa wakati mwingine waamuzi ujue ni binadamu, na ndio maana wenzetu wameenda mbali zaidi mpaka wameongeza teknolojia ambayo inawasaidia. Kuna teknolojia siku hizi ya goal line technology kwamba mpira ukivuka tu mstari wa goli, refa hana haja ya kusema anafuatilia kwamba ni goli au ni kwamba kuna vitu tu, kuna alamu ambayo inamgonga inaonyesha kwamba ni goli. Kadhalika unaona kwenye matukio mengine labda ya penalti, labda matukio labda ya kadi nyekundu, kuna vitu vimeongezeka siku hizi, kuna VAR ambayo inawasaidia kwa maana kwamba huwa ni matukio ya haraka sana. Sasa wakati mwingine kwa jaji marefarii kwamba ni wanafanya makosa ya maksudi, hapana, tunakuwa tunakosea, yani kwamba tunakosea, tunawavika kwamba wao ni VAR zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani yote kwa yote ni mechi ambayo ilikuwa nzuri. Singida walikuwa wana uwezo wa kufanya kile ambacho zaidi ya kile ambacho walikipata jana, lakini bahati mbaya haikuwa nafasi ya wao kuwafunga Simba kwa mara ya kwanza, kwa sababu Singida wamekuwa na struggle sana kwenye kupata matokeo dhidi ya Simba, kwa sababu jana naweza kusema ni draw, kwa maana kwamba kwenye dakika 90 ndio mechi ambayo wamepata draw, pamoja na kwamba wamekuja kuhukumiwa kwenye mikwaju ya penalty. Ukienda kwenye mikwaju ya penalty, Singida ni kama vile walikuwa wameshatoka mchezoni. Ukimwona pia vile vile bwana mdogo Ali Salim ni mmoja wa magolikipa ambao wamekuwa wana tamaduni ya sasa hivi wa kudaka mikwaju ya penalty. Amekuwa yuko comfortable, amekuwa anajiamini kwamba kwenye penalty tano naweza nikaokoa. Jana bahati kwake akaokoa penalty nzuri, penalty kama mbili hivi. Ile ya Kagere pia ni tatu, nadhani ya Kagere kidogo iliokolewa, lakini ilikuwa katika mazingira fulani ambayo unaweza kusema ni kama vile ya kuokoa. Mimi moja ya penalty ambayo nilimpa credit zaidi ya Ali Salim, nadhani penalty ya Hamadi Waziri, ni kama alikuwa ameshahama. Ujue kwenye swala goalkeeper huwa tunaita goalkeeping, unatakiwa ufanye mpira tu usiingie golini. Kwa hiyo unaona Ali Salim alishakuwa amehama upande wa kushoto kwake, lakini aliacha silaha ya miguu. Kwa hiyo ule mpira alicheza na miguu. Kwa hiyo pale unamsifu goalkeeper kwamba amefanya goalkeeping kwamba mpira tu usiingie golini. Baadaye Simba nao walipiga penalti mbili tatu ambazo unaona Shomari alipiga penalti akakosa, na hii inakuwa penalti yake sasa nadhani kama ya pili pia anapoteza kwa siku za karibuni. Saido Ntibazonkiza ukiona naye amekuwa kidogo sio mpigaji mzuri wa penalti, ni mpigaji mzuri lakini ni kama vile ana bahati mbaya katikati hapa kukosa. Alikosa mechi ya Simba na Yanga ngao kule Tanga. Simba jana tena akakosa pale kwenye aligongesha mwamba mpira ukaenda juu. Kwa hiyo nadhani ni Simba walipambana kwa nafasi yao pale ambako Singida waliachiwa mechi baada ya kuhisi kwamba wamemaliza. Otherwise Singida ni timu nzuri, na kwangu mimi ukiniuliza mmoja wa wachezaji wa Singida ambao walicheza vizuri, Kelvin Kijili kikweli alivuja sana jasho lake, alipambana sana. Na Maurice Tchakei ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri ukimwona ni aina ya wachezaji ambao akiama na game yake akaja timu za Kariakoo, unaona kabisa jina lake linaweza kuwa kubwa sana. Ni mchezaji mzuri, yuko comfortable na mpira, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kwa haraka, ana nguvu za kupiga mipira iliyokufa, yani ni mchezaji mzuri kwangu mimi kikweli.